Mtazamaji, nikukaribisha katika exclusive interview nyingine hii hapa. Mimi naitwa Aaron Felix. Leo niko na Master Mfaume. Huyu ni kocha wa mchezo wa Kung Fu Tanzania. Ni kwa nini yeye kama Mfaume ameamua kuchagua kucheza mchezo wa Kung Fu, sio boxer wala sio kickboxer au labda mieleka? Karibu sana leo studio mzee.
Asante sana bwana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe zinaendaje?
Fresh. Na furaha kwa sababu na mengi ambayo nafikiri kuna Watanzania ambao walikuwa hawayajui. Nataraji watayajua leo, kwa sababu watu wengi sana wanafikiria kung fu ni vitu tu ambavyo vya ovyo ovyo, wanafanya watu ambao labda hawajielewi na nini. Unajua kila kitu ni fursa katika dunia. Kuna muda mwingine unaweza kuzaliwa mlemavu ukawa unalia sana. Yawezekana huo ulemavu wako ni fursa.
Fursa.
Yeah, unatakiwa tutafakari tuna fursa gani ambazo zinatuzunguka katika jamii yetu, vile ulivyo, hali yako ulionayo, yani of course kwamba na vitu vingi sana ambavyo huwa naviwaza maybe kwa sababu ya kufanya kung fu, kwa sababu naamini kung fu ina activate sana akili.
Yeah. Akili.
Yeah, kwa hiyo hii imenifanya pia niamini ni kitu ambacho ni muhimu sana katika jamii, na nawashauri sana walezi, wazazi wawapeleke watoto wao kwa walimu ambao wanajielewa. Unaweza kumkuta mtu ambaye anafanya hivi vitu, ukikuta tu mtu anafundisha unajua ni master. Naona hizo harakati. Kwa mfano mimi mwenyewe unaweza kumfundisha mtu miezi mitatu sita, mtaani wakimuona anafanya wanamuita master, na mwenyewe anaitikia master master, mwisho naye anajiona master. Kwa hiyo anasahau mpaka ndoto zake, anaona kumbe na mimi naweza.
Kashakamilika. Sawa.
Kwa hiyo sasa hii pia ni changamoto katika ufundishaji.
Okay. Mchezo huu una muda gani wewe kwenye mchezo huu wa Kung Fu?
Nilianza kujifunza 2006. Nilijifunza 2006 mpaka 2009 ndipo nilipotunukiwa certificate yangu ya kuwa mwalimu rasmi. Na kuanzia hapo nafikiri 2010 nilianza kusajili klabu yangu, na ndipo harakati za ufundishaji zilipoanzia kutoka 2010 mpaka sasa bado naendelea. Wapo vijana ambao sasa hivi taifa linawategemea.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukifikiria kipindi kama hiko mpaka sasa hivi takriban miaka 10 hapa, kuna wengine walikuwa wanasoma form 3, form 4 ambao sasa hivi wapo kazini. Najivunia kwamba serikali inapata watu watiifu, watu wenye discipline ambao wanatutumikia hivi sasa.
Ukijichanganya na kukong'ota. Okay, sawa sawa. Mimi nataka nifahamu tu huu mchezo wa Kung Fu kuna utofauti gani kati ya Kung Fu na karate?
Ya, tofauti ni kubwa. Tofauti ni kubwa, lakini inaweza kusema utofauti ambao upo ni wa kitaalamu. Kama mtu ambaye haelewi chochote kuhusu hii michezo, yani inaleta shida kidogo kumuelezea utofauti ulivyo. Lakini kwa haraka haraka mtu ambaye wa hii michezo anaweza kujua, mtu anapoanza tunajua hii ni kung fu, hii ni karate. Kwa kifupi, kung fu imebeba karibu aina zote za martial art. Kwa hiyo karate ina vitu ambavyo imekosa kutoka kwenye kung fu. Kwa mfano, tunapokuwa katika mazoezi, wanasema mazoezi huwa yanazidi kiwango cha mechi unayotarajia kucheza. Kwa mfano kama ni mapambano, unacheza raundi 3, basi inabidi ufanye hata raundi zaidi ya 10 kwenye mazoezi, si ndio? Sasa kung fu huwa zile stance zake zinakuwa za chini, karate zinakuwa za juu. Sasa kitaalamu kwamba mtu anayeumia zaidi kwenye mazoezi, maana atakuwa na wepesi zaidi katika matumizi ya hivyo vitu au katika mechi.
Matumizi.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukilinganisha kwa step hizi tu kwenye kung fu na karate utaona kuna utofauti mkubwa hapa. Lakini pia kung fu ina vitu vingi sana ambavyo karate haina. Kwa hiyo karate imebagua vitu vingi sana na imetenga vitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza karate na ikafika hatua ukasema unajua kila kitu cha karate, inawezekana. Lakini kwenye kung fu ni ngumu sana kutokea mtu kusema anajua kila kitu kilichopo kwenye kung fu.
Sawa sawa. Okay. Kwa nini wengi vijana wengi sana hata vyuoni ambapo wanapofundisha utakuta level zile zote saba zile, utakuta mtu kaenda hadi level tu ya white, kaanza la white kafika hadi yellow, afu akakata. Kwa nini watu hawafiki huko kwenye red, kwenye kijani, kwenye nani black, huku kwenyewe ambapo ukifika hii level ndio unakuwa ile master top, yani kwamba una uwezo wa kwenda nchi yoyote na wakakupokea wacheza kung fu wote.
Black huko. Nilishawahi kujiuliza hayo maswali. Na hata mimi wakati naenda kuomba kujifunza, mwalimu hakunikubalia tu kirahisi, kwa sababu yani si wote wanafika ambapo mwalimu anahitaji. Na hata mimi sasa hivi naona hiyo changamoto. Lakini kitu cha kwanza ambacho nimejaribu kukifikiria, kuna ile kitu inaitwa malengo. Kwamba unaenda kufanya kung fu kwa sababu zipi? Kitu ambacho sasa hivi nimeamua mimi kabla sijakupokea lazima nitakupa fomu, hebu ijaze hiyo fomu kwanza nione.
Lakini jambo la pili, siku za nyuma huku hakukuwa na mazingira ya kuwatengenezea wale watu wanaojifunza pale kwamba baadaye akishajua imsaidie vipi.
Sawa sawa.
Ya, hili ndio jambo kubwa ambalo hata leo natamani nilizungumze kwamba hatupo tena kwenye ile nijue tu kurusha ngumi na mateke basi. Hapana. Kurusha ngumi na mateke inakusaidia nini? Dunia imebadilika kama ambavyo nilianza kusema. Lazima tuendane na changamoto zinazotukabili. Na wengi wanakwambia mimi nataka kufanya niwe na self defense. Wengi ukiwatajia self defense wanajua kwamba hapa bwana ukinipa nakupa. Unaona bwana, ukizingua na kuzingua.
Mbwai mbwai hiyo.
Sio tafsiri yake sasa hii. Dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi tuna magonjwa mengi sana. Tuna janga la njaa, umaskini umekithiri. Kwanza unapofanya mazoezi, yani unauweka mwili wako kuwa active. Unaona? Kwa hiyo utakuwa na uwezo mzuri wa kufikiria. Utakuwa na uwezo mzuri wa kusolve matatizo yako yanayokukabili. Kwa sababu akili yako ikitulia, ikiwa na uwezo wa kufanya kazi, yani zile changamoto una uwezo wa kuzitatua. Nitakupa mfano mzuri uone ni namna gani michezo inasaidia kufanya hivyo vitu. Ukifuatilia labda boxing, namna watu wanavyopigana. Si unajua wanakuwa hapa hivi face to face kabisa.
Face to face, yeah.
Lakini mtu anaweza kamaliza hata raundi 12. Wakati kila mtu anatumia mbinu kuhakikisha nampa moja naenda.
Ah, ndio chini.
Na kweli ikikupata moja unaenda. Tafasiri ya kumaliza raundi 12 ni kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kumtarget mwenzake na akaingia kwenye 18. Wakati ukinyosha mkono, unyoshi mkono unamgusa. Hapo utaona ni namna gani mwanadamu ana uwezo mkubwa sana. Yaani mimi nasoma akili yako kwamba huyu anataka kunipiga ngumi ya shavu, unaona bwana? Alafu naikwepa. Hujafanya, nimeshajua na ndio maana umenikosa. Si unanielewa vizuri? Sasa huyu mtu ana uwezo wa kuitumia, ana uwezo wa kuitumia ile akili yake ambayo anapambana na makonde ya mwenzake pia kutumia kwenye maisha yake.
Unapelekwa na hisia sasa hapo. Sawa sawa.
Unaona? Yaani tusijilimit katika kutumia akili zetu. Kwa hiyo mimi naibadilisha hii kung fu kutoka kwenye fighting peke yake na kuileta katika msaada katika maisha. Kwa hiyo sasa hivi mimi kama namfundisha mtu akifika kiwango ambacho mimi kinaniridhisha, na uhakika huyu mtu ana uwezo wa kuishi maisha mazuri. Sababu najaribu kufungua milango ambayo itafanya watu wanaofanya hii michezo waweze kufanikiwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ushakukutana labda na kashikashi yoyote hivi mtu akakuzingua au watu wakakuzingua tu wakupime, ngoja tumpime leo huyu Mfaume yuko vizuri kweli?
Yeah, inatokea. Unajua sometimes inatokea kama masiara. Kuna watu wanapenda masiara, lakini nasi katika mafunzo yetu tunajaribu sana kuwekana makini hivyo, usipende kuleta masiara. Ishatokeaga kweli kabisa, nishapigwaga kabali kabisa na watu na mapanga. Nikaweza kusolve, na kipindiko bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo baada ya kutoka salama pale, sikuweza kuibiwa, sikuweza kuumia.
Sawa sawa.
Nilifarijika sana na niliona umuhimu zaidi wa kuwa na hivi vitu. Yeah, lakini pia ile confidence ambayo inanifanya, kwa sababu hata unapopita sehemu hatarishi unakuwa makini zaidi. Yaani kwa kifupi kung fu inakupa ule umakini.
Sawa sawa.
Na siku zote ujue tatizo linakudhuru zaidi pale usipokuwa na tahadhari. Na asili ya watu wa hii michezo tuseme ukweli kwamba ni uoga.
Sawa.
Yaani unapokuwa mnyonge, sasa mimi mnyonge hapa nikipita sehemu watu wakinikoromea hivi wakinivamia inakuwaje? Ndio unapata wazo nitafute watu wanifundishe niweze kuwa hivyo.
Watu wakanielekeza.
Sasa kitendo cha kuwa vile basi ukipita sehemu za hatari, hapa lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo unatembea lakini unakuwa active. Unaona?
Wanakuelekeza.
Tofauti na mtu ambaye yeye yupo yupo tu, yani anaenda enda tu hivi, hata akikutwa na janga linakuwa kubwa zaidi. Ya, kwa hiyo
Sawa sawa. Kwenye kipindi ambacho ulichokaa katika mchezo huu wa Kung Fu, ulishia kupata labda mtu labda akasema bwana, kutokana na level yako uliofika, tunaomba tuingie mkataba na wewe ufanye kazi pamoja na sisi kwa ya kutulinda, labda kiongozi yoyote wa kiserikali, labda kampuni binafsi, au labda ni mtu tu kajitolea, bwana, mimi nitakuwa nakulipa kila mwisho wa mwezi kiasi kadhaa, naomba unilinde kwa kupitia mchezo wako, uwe kama bodyguard.
kwangu mimi bado haijatokea, lakini wapo wenzangu ambao wameweza kufanya hizo kazi na wapo wengine ambao wanaendelea kuzifanya. Ya, wapo. Na kwa kifupi ni kitu ambacho kipo na ni moja ya sehemu ya ajira kupitia hii michezo.
Sawa sawa sawa.
Yeah.
Kwenye familia, unajua utakuwa na familia.
Yes.
Ya, kwenye familia yako una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja. Onyesha nia ya kuelekea baba anapoelekea.
Ataelekea kwa sababu maji hufuata mkondo.
Sawa. Eh.
Maji hufuata mkondo. Na kitu ambacho nimejifunza pia, hatuandai watoto. Yaani mtu amezaa, mtoto anakuwa ni sehemu ya bidhaa. Kama ambavyo unamiliki furniture nyumbani, una TV, una kiti, una sofa, umepata mtoto, basi Anakuwa ni sehemu ya bidhaa ambazo ziko nyumbani kama vyombo vingine, kitanda na nini. Yule mtoto anakuwa, unamtia bakora, nenda shule. Lakini huna target kwamba huyu mtoto unataka awe nani. Na yeye mwenyewe anakwenda tu shule kwa sababu baba amenitia bakora niende shule. Inafika hatua mtoto yuko form 4 bado hajui yeye ameandaliwa kuwa nani, na hata mwenyewe hajui kwamba anataka kuwa nani. Maybe hapo ndo ataanza kuwaza, natamani niwe hivi, niwe hivi. Hapo ndo tunapokosea. Lakini sio kwamba unaweza kushindwa kumwandaa mtoto alafu akawa. Tukirudi katika watu wenzetu ambao wameendelea sasa hivi. Mimi naheshimu sana michezo. Naona michezo ndio inalipa kuliko kitu chochote duniani.
Yeah, kweli.
Tukiangalia hao kina Ronaldo, kina nani, wote wanaolipwa pesa nyingi. Tukifuatilia historia utaambiwa waliandaliwa. Juzi tu nimesikia historia ya Messi kwamba inaonekana toka yuko ana miaka 5. Bibi yake alikuwa anamuongoza huko kwenye football. Leo Messi ni yule. Sasa sio kwamba from nowhere kwamba Messi alikurupuka tu sasa hivi nataka kucheza mpira. Hapana. Na sio kwamba kama si Tanzania hatuna wachezaji wazuri.
Sawa sawa.
Hawaandaliwi. Hao ambao wapo kwenye ligi zetu.
Okay.
Unaona? Sijui, sijajua historia ya Samatta. Kwamba wakati yuko mdogo anacheza mpira, hajawahi kuambiwa ukivunjika mguu usirudi nyumbani.
Mtoto wa Mbagala yule.
Unajua hizi kauli?
Na baba yake ukifuatilia babake naye alikuwepo ni mwanasoka, ni mchezaji. Kwa hiyo alikuwa anawaandaa kuanzia Samatta, kaka zake wenyewe wawili, kwa yeah.
Jibu tumelipata sasa. Hata Samatta kumbe aliandaliwa.
Kwa aliandaliwa.
Unaona? Kwa hiyo mimi hivi ambavyo nataabika, mimi ndugu yangu nishafukuzwa nyumbani kwa sababu ya kufanya mchezo. Yaani nimetimuliwa kabisa, sifai kukaa nyumbani. Baada ya vituko vyote, nishanyimwa chakula, nishasemwa vibaya, baada ya kuona mimi nipo tu, bwana we hama tusikuone. Nikikupa historia ya maisha yangu brother, utachanganyikiwa hapa. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi zote nimezipitia. Kwa hiyo mimi nataka mtoto wangu afuate hizi reli. Kwa hiyo mimi nitamsupport.
Okay.
Unaona, baada ya kumsupport najua nitakuwa nimezeeka, lakini atakuja kuwa msaada kwa taifa lake au kwa jamii. Kwa sababu hata mimi sasa hivi nanufaika na vitu ambavyo vimeandaliwa na watu ambao wameshakufa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne. Tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa hiyo mimi sasa hivi naamini napaswa kuwa kiongozi bora kwa sababu umri umeenda, ni mwalimu, ni mlezi. Kwa hiyo najitahidi kuwa kiongozi bora ili niweze kuja kuwaongoza hawa watu ambao wanapita njia ambayo mimi niliipita ilikuwa ngumu. Kwa hiyo nasafisha njia ili wapite katika njia salama. Na wazazi wawalete watoto tusaidiane malezi. Na imani kwamba michezo inaweza kuwapa malezi bora, na bado kuna wazazi wana hofu na mambo ya kielimu kwamba mtoto akibezi huku anapoteza elimu. Hili sio kweli. Mimi nina watoto ambao nafahamu wamefanya vizuri kwenye masomo yao. Yaani sina historia ya kuona mtoto ambaye anafanya hii michezo akaja kufeli. Sina, hakuna hiyo historia. Kwa hiyo wawalete, tufanye, tusaidiane malezi, tuandalie ile talent zao, kwa sababu kwa mfano kama hata ni watoto wa kike pia wanaweza kufanya. Wengi wanashindwa kuwaleta ama wenyewe wanarudi nyuma, wanaona wanakuwa na hofu. Lakini watoto tunawatengenezea hali ya kujiamini. Hali ya kujiamini ina msaada mkubwa sana. Sasa hivi unasikia matukio mengi, mtoto kapotea, si mtoto hivi. Muda mwingine mtoto anaweza kushindwa hata kujieleza kutokana na mazingira anayoishi. Lakini vile ambavyo nyumbani anapata malezi mazuri, lakini muda fulani ambao amerudi shule, amemaliza mambo yake ya shule, anayo fursa ya kufika kwa watu ambao tunaweza kuwalea, kujua hawa watoto kwamba wanahitajika baadaye kwa ajili ya taifa letu, kwamba tunahitaji waje kutulea, wawe na nini, lazima wawe na confidence, wawe na uwezo wa kuchanganua mambo yao, ile self control. Unaona, mtoto wa kike leo hata anapita mtaani anakutana na muuni tu hivi, wewe ana uwezo wa kumwambia usinishike, niache. Unaona, sio lazima kwamba atasimama atapambana na mtu ana miraba minne, hapana. Kwa hiyo tunawatengenezea confidence watoto, uzalendo,
Kuwa na ujasiri. Mi nataka nifahamu kitu kimoja tu. Mchezo wa martial art, kung fu, karate inahusishwa sana na imani za, wanasema ni imani kama za kishirikina ambazo utakutana sijui na dragon, wanasema unakutana na dragon sijui unapigana ukiwa umefumba macho kwa hisia, sijui madude gani. Hivi mi nataka nifahamu ile inakuwaje? Ni kweli ushirikina au ni kwa sababu level? Na je, dragon kweli unakutana naye huyu hapa?
sifa, mapenzi, yani yanasababisha kutengeneza vitu vingi. Lakini pia ugumu wa kitu unatengeneza taswira nyingi. Ushirikina ni kitu ambacho kipo kwenye kila sekta, watu wanaingiza, na kama wapo wanatumia hivyo vitu, basi sio sehemu ya kung fu, bali ni sehemu ya wao. Sawa, kwa sababu hata viongozi wa dini Wanafanya mambo ya kiimani kwa kutumia nguvu za giza na kutuongopea sisi kwamba ndio imani.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Kwa hiyo hata huko kama wapo wanaofanya basi wanafanya kwa mifano hiyo. Lakini kuhusu swala la hizo hisia nizungumzie kwamba of course hisia zinapatikana. Yaani mimi Kung Fu imenifundisha kwamba Mungu ametuumba katika uwezo mkubwa mno. Issue ni namna ya kutambua miili yetu kwamba ina uwezo gani. Sawa. Kukaa hapa kuhisi kuna mtu anakuja ni kitu ambacho kinawezekana kwa mwanadamu yoyote. Lakini ni namna gani unaweza ukavileta katika uhalisia? Lazima ufanye mwili uwe active. Ndio maana napenda kuambia watu kama unaamini ili uishi unahitaji kula chakula na kunywa maji. Mazoezi yanafuata.
Sawa sawa.
Yaani kitu ambacho tumekisahau wanadamu wengi, mazoezi. Mazoezi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu kwamba inakufanya uwe active. Utakuwa na utawaza vitu vikubwa sana. Utafanya kazi zako vizuri. Itakuwa rahisi kutambua hata mambo mengi. Kwa hiyo Kung Fu inatengeneza hivyo vitu. Kuna muda unakuwa na mazoezi maalum ya kutengeneza hisia. Kwa hiyo hiyo ipo. Tunaona kwenye movie mtu anafungwa kitambaa, inawezekana.
Kena Jumomo.
Yeah, inawezekana unafunga kitambaa na ukaweza kufanya vitu hivyo.
Sawa.
Kwani ili uamini, kwani vipofu unaonaje? Kipofu unaweza ukamfunga hapa, akamwambia fulani kaingia hapa. Unaona? Unasema anatumia labda pua sijui nini. Lakini kuna brother yangu aliniambia siku moja, sikuamini, lakini kweli. Ananiambia kulikuwa na mzee mmoja feli pale. Wewe chukua chupa, nenda Zanzibar, chukua maji yale ya bahari, afu mletee. Anaweka hapa. Anambia maji ya Zanzibar. Hii bahari unaiona. Nenda kachukue Mafia, chukua pale pale feli, fanya hivyo. Haya maji ya feli haya. Kwa hizi ni elimu hizi.
Sawa.
Unaona? Ambazo sasa hivi zinapotea kwa sababu ya teknolojia. Zamani watu walikuwa wanaongoza majahazi, mtu kalala. Nishasimuliwa kuna mzee, yani kazi zake ndio hizo, maisha yake yote alikuwa na majahazi. Akawa na mjukuu wake sasa. Yeye kalala kwenye jahazi kule chini, haoni kokote. Dogo huku ndo anaendesha jahazi. Mwisho anamwambia mzee, anaongea kule, dogo, babu, babu unapotea babu. Anapotea vipi? Afu usiku. Anaambia we, hebu angalia kushoto, huoni mataa? Naona ile Madagascar ile babu, unapotea sio huku, ingia kushoto. Babu yupo chini, sawa?
Sawa
Huu ni uwezo ambao Mungu ametupa. Sasa ni namna gani tunaweza kufanya miili yetu iweze kutusaidia? Ndio yale nasema kila kitu ni fursa.
sawa. Sawa.
Kila kitu tukitumia fursa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha watu kwenye Kung Fu ikiwa ni sehemu ya fursa katika maisha yetu, na kama hawajui mimi nawathibitishia kwamba sasa hivi milango imefunguka, tunaweza kujifunza Kung Fu na tukatengeneza maisha bora kabisa na tukalipa sifa taifa letu, tukaleta pesa katika nchi yetu.
Mm. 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 Mm.
Mimi kama mimi unavyoniona hapa, na kuhakikishia mimi nimeshawanufaisha watu wa mastaa, hata mastaa hapa. Sawa? Yaani na imani kuna watu wamefaidika na ujio wa wageni wangu kuliko mimi. Tena hata wao hawafahamu kwamba mimi ndio source ya kufanikiwa kwao. Lakini hayo ndio malengo yangu, kwamba nataka nione na naacha athari kwa jamii au kwa kila Mtanzania au kwa nchi yangu. Wamekuja wameingiza pesa. Kwa hiyo najivunia kuona watu wananufaika kupitia mimi.
Sawa sawa. Neno moja la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama kupitia.
Kwanza kabisa niwashukuru Global TV na niwashukuru pia watazamaji kwa kuchagua Global TV. Kikubwa zaidi tushirikiane, hususan vijana, katika kuhakikisha maisha yanakuwa ni mepesi kwetu kwa namna moja ama nyingine. Nawakaribisha katika Kung Fu, nawakaribisha katika familia ya Shaolin Temple Tanzania. Na mimi kama mkufunzi, kama mlezi, basi nasema nahitaji support zenu wa Tanzania na wadau wote. Kazi zangu sana zinapatikana kwenye YouTube, nazipa kipaumbele. Kama ninavyojulikana Master Mfaume, basi halikadhalika unaweza kunifollow kwa Instagram kule Shaolin Temple Tanzania. Subscribe YouTube channel ya Master Mfaume ili uone Master Mfaume anafanya nini, na wewe utakuwa shuhuda wa kujua ni kweli Kung Fu inaweza kuwa maisha ama la. Mwisho yote nasema Kung Fu kwa afya, ulinzi na burudani.